Viatu na vifaa vingine vya shule imeongezeka, jambo linalowaweka mzigo mkubwa wa kifedha kwa walezi, hasa katika kipindi hiki cha changamoto za kiuchumi. Vilevile, baadhi ya shule hazijajiandaa kikamilifu kupokea wanafunzi wa gredi ya 10 chini ya mfumo huu mpya. Upungufu wa walimu waliofunzwa, uhaba wa vifaa vya kujifunzia pamoja na miundombinu isiyotosheleza umechangia kuzorotesha utekelezaji wa mtaala huu. Ili kuimarisha mfumo huu wa umilisi wa CBC, hatua mbalimbali zinapaswa kuchukuliwa. Kwanza, serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu inapaswa kupunguza gharama za karo na kutoa mwongozo wa kitaifa wa ada ili kuhakikisha shule zote zinatoza kiwango kinachoweza kumudika. Pili, serikali inapaswa kutoa ufadhili wa kutosha wa shule ili kuboresha miundombinu, kuongeza vifaa vya kujifunzia na kuhakikisha walimu wote wanapatiwa mafunzo ya kina kuhusu mfumo wa CBC. Kwa upande wa Wizara ya Elimu, kunahitajika kuwepo na mawasiliano ya wazi kwa umma kuhusu utekelezaji wa mtaala huu ili kuondoa mkanganyiko unaojitokeza mara kwa mara. Kwa ujumla, ushirikiano kati ya serikali, Wizara ya Elimu, shule na walezi ndio suluhisho la kudumu katika kuhakikisha mfumo wa CBC unafaulu. Endapo changamoto hizi zitashughulikiwa ipasavyo, mfumo huu mpya unaweza kuwa msingi imara wa kuwajengea wanafunzi wa Kenya maarifa na ujuzi wa kukabiliana na dunia ya kisasa. Nikiripotia Redio Taifa Ramani ya Kiswahili kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu Jecintah Nyambura.
Sadakta moto kama pasi. Maripota wazuri sana, meza ikiwa basi itanishinda. Haya basi utapewa. Ai. Enda kwa ripota mwingine kabla hajafunga awamu hiyo. Tupate wangapi hivi? Kwa sasa hivi ni wangapi?
Itakuwa wanne, tunaelekea kwa wanne kwa sababu tumeshapata watatu.
Ehe. Watatu.
Ndivyo.
Haya basi tuende kwa ripota mwingine 0700176699, na nina furaha kina fundi wa vikapu waliondokea hii sehemu 0732745111. Manake vijana wanakuja kwa nguvu mpya hapa. Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Naam, ndugu Double M Mathias Momanyi.
Safi kakangu, jina lako mjomba?
Naam, bila shaka mnazungumza na kijana Kulihali Roho Safi kutoka kaunti ya Tana River, eneo gatuzi la Garsen.
Haya, jikaze mwanangu.
Naam, mpenzi msikilizaji, katika Ripota Taifa ni kwamba elimu ndiyo nguu kuu na urithi wa kweli na wa kuaminika katika janibu hizi. Mtaala wa elimu mpya nchini almaarufu kwa kimombo CBC umekuwa na changamoto sufufu ukiathiri masomo ya wanagenzi kwa kiasi kikubwa, haswa waathiriwa wakiwa ni wanafunzi wa gredi ya 10. Licha ya wanafunzi hawa kutia fora na kujizatiti vilivyo kuibuka na alama bora katika mijarabu yao, ndoto zao zinaelekea kuzimwa kimya kimya. Hii ni baada ndugu Double M Mathias, unanipata?
Nakupata ndugu yangu, endelea.
Naam, hii ni baada ya kukumbwa na changamoto za karo shuleni na uhaba wa rasilimali shuleni humo. Uchochole pia ni changamoto ambayo imekumba wazazi inayosababisha hali hii. Hali hii imeanza kama kichuguu na sasa imekuwa mlima Kilimanjaro. Ni sharti serikali itazame hali hii kwa jicho la tatu, ndiposa kizazi hiki kiweze kuokolewa kutokana na hali hii. Shukran ndugu Double M Mathias Momanyi kwako studio pamoja na Okelo mjomba.
Asante sana.
Jamaa ametiririka alafu mambo yakapotea.
Haya, amedhirika isipokuwa kimalizio kimemshinda. Anafaa kujua nikiripotia ramani ya Kiswahili ama nikiripotia KBC Radio Taifa ramani ya Kiswahili, jina langu ni ala, sasa kimalizio kinamshinda. Halo.
Kabisa.
Halo.
Halo, jina lako ndugu?
Halo.
Safi, jina lako?
Halo.
Ujambo, jina lako?
Habari yako?
Salama sana. Jina lako nani?
Mimi naitwa Martin.
Martin, unaweza?
Eh?
Unaweza kuripoti?
Eh?
Haya basi.
Ah, huyo hayuko na sisi.
Kaa, yeah. Tafuta meza, simama juu. Mtandao tutakutana vizuri sana. 0700176699, 0732745111. Tunapata mmoja pekee kisha tuende kupiga kura. Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Halo.
Ujambo msikilizaji?
Jambo.
Ripoti.
Oh, nilikuwa nimepata namba hapa ndio nilikuwa najaribu.
Haya, endelea kupata nambari basi kisha ripoti baadaye. Ndio maisha. Waafrika wana mambo jamaa.
Yaani inamaanisha sisi tulimpigia yeye.
Ndiye anasema Amepata nambari.
Amepata namba.
Janja janja za mtaa.
Haya.
Haya, tupate wa mwisho bwana. Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Radio Taifa lo.
Habari.
Salama sana. Huyu pia Ni
Ni huyo huyo, ni huyo huyo. Ni yeye tu.
Haya basi, Mwalimu Kelo.
Ndivyo kaka.
Walioshiriki kina nani?
Asubuhi ya leo tumejaliwa kuwa na washiriki wanne. Tulianza na Ali bin Ali kutoka Pandanguo upande wa Lamu. Alafu tukaja na Kaka Keni kutoka Mpeketoni. Jecintah Nyambura kutoka Kiambu na mwisho ni kule Hali Roho Safi kutoka upande wa Tana River. Ndivyo kaka.
Kwa hivyo tutakuwa tunaenda kwa wapiga kura waweze kumchambua na kumtambua mshindi wao katika ripoti wa taifa leo. Hii itakuwa ni siku ambayo tutakuwa najua hawa wakali wote nani amekubalika, nani anapata power.
KBC.
Baba.
Mtu kwao.
Mtu kwao.
Mtu kwao.
Ndio huyo diwani.
Hey, salimia mwalimu Jomba ipo ndani.
Amekubali.
Mwalimu. Unasema vipi?
Nipo salama, nashukuru Mungu chini ya jua.
Wacha mimi leo kura yangu wacha nimpe kwa sababu leo tuko na fahali wawili pale, kuna kaka pale na kuna Jecintah. Wacha kura yangu nikampe Jecintah, ajua kwamba John Baraka from Jerusalem Kinyozi ameshampa kura yake kama kawa. Jecintah ni hodari sana.
Asante sana toka humu Salaba, Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Halo. Wanakuita nani huyu? Ameingia katulia kwenye sebule. Radio Taifa. Ujambo?
Mlipa ushuru nambari moja, moto kwao.
Ndio huyo.
Manchester Toko Riara, niko katikati ya jiji la Nairobi, hapa ndipo niko chonjo kama simba mwituni. Kero mjomba kipenda niite Manchester mwana wa Dea.
Twende kazi, kura yako kwa nani?
Bila shaka Jecintah Nyambura aanguke na yangu.
Asante.
Halo.
Halo. Ni Amsa kutoka Ruaka.
Karibu sana, unampigia nani kura yako bingwa?
Nampa Jecintah Nyambura kutoka Kiambu.
Asante sana. Leo mwanamke anakimbiza wanaume hapa. Halo.
Hello.
Ujambo ndugu?
Hello.
Punguza sauti ya redio yako.
Punguza sauti ya redio. Salama.
Njema.
Hiyo kura imepotea na hivyo ndivyo zinachomeka wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo hivyo ndivyo zinachomeka. Umewahi kugundua kura inapotea? Hivyo hivyo sasa.
Ndio wanakuambia zingatia maagizo.
Najua Epuka madoido mengi haya ambayo profesa ananichekesha siku zote akisikiliza watu wakifanya utani utani. Wengine pia wakipiga redio inasikika kule nyuma. Hivyo ndivyo msipochunga vijana kura zitapotea. Hiyo hiyo mbinu tu. Tuseme mko wengi lakini zilizoungua ni nyingi kuliko nyinyi. Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Mwalimu, hamjambo?
Hatujambo.
Unaweza Kamari kutoka Witu.
Karibu sana Michael.
Kamande.
Bwana Momanyi.
Baba.
Niliwaambia nyinyi mtafutie Nyambura kazi. Kazi Nyambura ni mwalimu yule, amekuwa mwalimu wa walimu, mtangazaji yule, mtafutie kazi. Sasa hakuna haja ya kushinda akingana na wanafunzi wenzake.
Sasa kura yako
Mwalimu.
Kura yako ni kwa nani?
Wacha kura yangu nipatie huyu kijana Pandanguo. Hata Ken naye amekuwa mwalimu.
Asante.
Asante.
Haya, naona mshindi.
KBC.
Baba.
Huyu ni Wabei kutoka Kirinyaga, yangu nampea kaka Ken.
Oh, wewe yako ni ya kaka Ken.
Haya, huyu anaweza kuwa ni mtoto wake tu. Siku hizi watu wanajipigia kura sana, hata familia inapanga foleni.
Momanyi.
Oh, jambo.
Habari huyu ndugu yangu.
Tunashukuru sana ndugu.
Huyu ni Matoka kwa Migori.
Haya, unampigia nani kura yako Matoka?
Kuna huyu mrembo wa Kiambu. Moto kwa shambani, brother.
Haya, Jecintah Nyambura.
Safi huyo.
Asante.
Wa mwisho. Ama wawili wa mwisho. Halo.
Mmoja ametosha.
Hello.
Ujambo?
Jambo.
Jina lako?
Manasa.
Manasa, kutoka wapi?
Kutoka Panda Nguo.
Haya, unampigia nani? Inaonekana Panda Nguo imeshapigiwa.
Anamtaka Ali bin Ali.
Nampigia Ali bin Ali.
Nimekwambia nini shehe? Panda Nguo hiyo.
Halo.
Wamanyi, mtu kwao vipi?
Safi sana Elia Baraza.
Nilikuwa nang'ang'ana ndugu yangu mpaka nasikia mkono unatetemeka hapo.
Umeingia.
Salimia mwalimu wangu hapo.
Asante, nimesalimika.
Amekubali.
Mimi wacha niweke wazi.
Eh?
Kaka Ken ametingisha, lakini aongeze bidii. Ule msichana amemdondosha. Tuongee ukweli. Alafu Momanyi, ningeuliza kitu kimoja ama ningeomba kitu kimoja.
Uliza ujibiwe.
Habari inapotangazwa unaambiwa badala kusema mwezi wa 8 wanasema mwezi wa Agosti.
Naam.
Sasa wanatangaza Kiswahili alafu wakati wanataja mwezi wanaweka Kizungu.
Agosti bado ni Kiswahili.
Wanamaanisha nini? Momanyi, naomba utengeneze hapo, na ule mzee amekalia kiti cha fahari pale. Na najua pia naye atatekeleza vizuri.
Asante.
Asante sana.
Shukran sana toka Lamu. Haya, kwanza chambua, tueleze chanzo cha mshindi.
Chanzo cha mshindi ni dada Jecintah Nyambura. Ameelezea kwa kina mfumo wenye utata ambao anasema ni CBE.
Uteuzi wa msamiati.
Alafu akasema ongezeko la karo pia imekuwa changamoto kwa wazazi wengi. Alafu uteuzi mzuri wa masamiati na vile alikuwa anatiririka, ukweli ni kwamba alikuwa anatumia maneno yanayostahili katika lugha kuntu ya Kiswahili. Kwa hiyo katika mapendekezo yake akatoa wakati alikuwa anakwenda kumaliza, akasema ni jambo la muhimu sana mtaala huu uwe na uwazi kwa wazazi, wanafunzi wanaoutekeleza na idara ama wizara yenyewe ya elimu, ndio kila mtu aridhike na kile ambacho amempeleka mtoto wake kukifanya. Kwa hiyo kweli ni kwamba mada yake yamekuwa bora zaidi na amewapiku hawa mabingwa wengine kama ndugu Ali bin Ali. Ali bin Ali alikuja vizuri sana, alafu akasema yeye angeomba atakuja labda na mapendekezo ya baadaye na kitengo ambacho atakiita paruwanja la CBE hapo baadaye. Kwa hiyo moja kwa moja wote wamekita katika kile tulichokuwa tumehimiza wakizungumzie, na dada Jecintah Nyambura naona ameibuka na kura 6. Alafu Ali bin Ali wapanda nguo 3, Kaka Ken Mpeketoni 1, alafu kule Ali Roho Safi hakupata chochote.
Naam. Asante sana, pongezi Jecintah Nyambura. Wanafunzi wamekupigia makofi, ishara kwamba umefanya kazi nzuri, umetia fora. Hongera sana kwa hilo, tusema kazi kuntu zaidi. Muda.